Sasa mmenivamia, yani mimi niko ibadani mnanitoa kanisani kweli? Kwa nini sasa?
Tumeufuata upako live live.
Yaani nimefuata upako live, upako wa mpira, upako wenyewe.
Wa mpira na wa maisha ya kawaida.
Okay. Leteni maneno sasa.
Jana tumemshuhudia mnyama Simba akiibuka na ushindi na kuondoka na alama tatu kibindoni. Mara ya kwanza alibaniwa, jana ilikuwa chupu chupu, lakini Anicet Oura pamoja na Elie Mpanzu wakafanya mambo yao.
Mpanzu na Libasse Gueye. Mpanzu na Libasse Gueye.
Na Libasse Gueye.
Ehe. Ilivyokuwa. Of course, nilitoa kusema Simba anavyocheza na Pamba. Pamba anavyocheza na Simba, sio Simba anavyocheza na Pamba. Pamba anavyocheza na Simba huwa anahisi anacheza na Ahly, huwa anahisi anacheza na Mamelodi Sundowns, huwa anahisi anacheza na Pyramid, huwa anahisi anacheza na Esperance Sportive. Yaani waga wanang'ata meno sana. Na jana waling'ata meno kweli kweli, kama ambavyo waling'ata meno round ya kwanza pale Mwanza. Kwa hiyo yatakiwa, lakini inabidi wafanye kwa vilabu vingine pia, kwa sababu tayari wamekwisha onekana wao wakutana na Simba wanakamia sana game, lakini mwisho wa siku wanafungwa.
Si ndio inavyotakiwa?
Sasa kama jana walikamia, walikuwa waruhusu Simba wacheze mpira, na of course jana tuliona namna ambavyo wachezaji wa Simba walikuwa katika wakati mgumu sana, wakigusa mpira wamefika, jamaa wanapiga sana kiatu na nini, faulu zilikuwa nyingi sana. Jana niliona hadi kadi nyekundu, lakini mwamuzi wa jana hakuona, na waamuzi wa jana wamepepesa 100%. Kwa hiyo Pamba walikuja na mkakati wa kumzuia Simba, it's either watoke sare au wapate pointi tatu, na of course walionyesha, kwa sababu kipindi cha kwanza Simba alipata goli mapema, wakaja wakasawazisha, wanaenda mapumziko kwa ile 1-1, wanarudi kipindi cha pili ndio Simba anakuja kutafuta matokeo na wanafanikiwa bao la Libasse Gueye. So tukirudi kwenye mechi ilivyokuwa, individual brilliance, Simba sasa hivi wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua mechi tofauti na misimu mitatu minne nyuma huko. Simba walikuwa wanapitia wakati mgumu sana, wakifungwa au timu pinzani ikipata bao wanapata mtihani sana wa kurudisha, lakini pia walikuwa wana tabia ile kwamba sasa wameridhika, hawatafuti matokeo, lakini pia walikuwa hawana ule uvumilivu wa kupambana dakika zote. Lakini this time unaona namna ambavyo wachezaji wanacheza. Elie Mpanzu Kibisawala jana kwenye ubora mkubwa alifunga goli kali sana la kideo, faul aliyoipiga Neo Maema, lakini Elie Mpanzu kachezewa faul ndani ya box ambayo ilihitajika penalti dakika za mwisho. Lakini unakumbuka kocha na mwamuzi ule Dickens yule wa Kenya kwenye ile dabi ambayo Simba alicheza na Yanga, ilikuwa Zanzibar, ilikuwa kombe la Muungano. Dakika za mwisho mwisho kabisa Simba wanapata mkwaju wa penalti, Chama alipigwa kiatu na Edmund John, mwamuzi alifunika. Lakini jana dakika za jioni jioni kabisa Elie Mpanzu anapigwa kiatu ndani ya box, mwamuzi anapeta kama vile hajaona chochote kilichotokea. Simba amenyimwa penalti, offside ambazo mwamuzi ametafsiri zilikuwa ni onside mbili za wazi. Elie Mpanzu ndani ya box, Frank Komba ananyanyua, na Frank Komba ni mwamuzi msaidizi namba 1 ambaye amefanya kazi yake najua kwa muda mrefu, lakini pia ana beji ya FIFA, anatambulika huyu, kashafanya kwa madaraja makubwa sana, lakini jana kachezesha blanda sana. Yaani kwangu kiniambia, takwambia jana Frank Komba alichezesha chini ya kiwango. Kama ni 10 ya 10, tampa 3 ya 10. Imagine zote 7 amezikata. Kwa nini? Uzembe. Najua ni mwamuzi mzuri wa pembeni, anaweza kukimbia, anaweza kung'amua offside na onside ni nini, lakini jana kashindwa. Ni it's either kwa makusudi ama walikuwa na mipango na Simba isipate matokeo. Angalia mwamuzi wakati alichokifanya Hans Mabena jana. Simba jana kila faulu ambayo wanachezewa mwamuzi anapeta kama vile haoni kinachoendelea. Simba wanapata matukio kama ya penalti, yuko pale anaona, apulizi kipenga. Goli ambalo Simba amefungwa na Pamba, faulu ilikwisha chezwa. Kama wewe sio mtu wa mpira unaweza ukanibishia hapo. Alassane Maodo Kante alipigwa kiatu katikati, akawekwa mtu kati. Mwamuzi akaruhusu move ya goli iendelee. Matthew Momanyi akafunga bao. Lakini angalia namna ambavyo mwamuzi alivyokuwa na roho ya kikatili sana. Yaani mtu anapigwa kiatu, unaona, unaachia. Lengo la mwamuzi jana ilikuwa ni Simba apoteze. Yaani iko wazi kabisa. Hata ukiangalia muonekano wake, yaani alikuwa anatamani kabisa kwamba lolote bali wakute Simba. It's either mchezaji mmoja atoke hana mguu, it's either Simba amefungwa, it's either lolote baya limewakuta. Na ndicho ambacho alikuwa anahitaji Hans Mabena pamoja na mwenzake Komba na wasaidizi wote kwa ujumla. Sababu Simba kwa mara ya kwanza nimeona timu kubwa kama Simba eti wananyanyaswa, wanaonewa na waamuzi hadharani. Yaani wananyanyaswa Simba Sports Club. Unamnyima Simba eti unasema ni offside mbili clear ambazo hazikuwa offside. Unamnyima Simba penati ya halali. Simba huyu yuko nyumbani na hapo yuko ugenini.
Yuko nyumbani na ananyongwa nyumbani. Kama ingekuwa sio ubora mchezaji mmoja moja, Simba jana walikuwa na wakati mgumu sana. Pengine game ingeisha sare na ingetoka sare na maana gap lingepanda kutoka pointi 2 hadi pointi 4, kitu ambacho ni Simba ingekuwa ngumu sana kwenda hata kufukuzia ubingwa wenyewe. Lakini tukaona uwezo wa mchezaji moja moja, na hii ni mara baada ya Chama kuingia, kwa sababu mwanzo alikuwepo Neo Maema ndani, Alassane Maodo Kante ambaye kwa siku ya jana kwangu hakuwa vizuri. Alikuwa anapiga sana back pass na nini, makosa alikuwa mengi sana. Lakini alivyoingia Chama akaja ka cool pressure timu, timu ikawa inashambulia, nafasi zikawa zinatengenezwa kama ile move ambayo Chama alitengeneza ikamkuta Selemani Mwalimu ndani ya box, Chama akataka kuingia akamwekea ile Mpanzu ile akapigwa kiatu. Kwa hiyo unaona hizo zote ni hekaheka za Chama. So Chama bado ni brain ya Simba, brain ya mpira.
Simba haiwezi bila Chama.
Yeah, of course Simba inamhitaji Chama, Chama kweli kweli. Yaani Chama yeye anaweza sio inaitaka Simba au Yanga, lakini Simba ikiwa inamtaka kwa sababu Chama ni brain, anaenda anatuliza timu, na kama angeingizwa mapema dakika ya 50 huenda Pamba angefungwa magoli mengi tu mapema, lakini ndio hivyo, kocha alitaka kumsubirisha kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo, anahitaji recovery haraka haraka. Lakini goli alilolifunga Libasse Gueye ni goli ambalo kusema kweli anahitaji credit kubwa sana, kwa sababu kwa mtu mchezaji wa kawaida kawaida hawezi kufunga yale mazingira. Imagine ametoka umbali mrefu, anaingia ndani ya box na anafunga. Ule ndio ukomavu na ule ndio ukubwa wa wachezaji wa Simba waliopo kwa sasa. Wachezaji wana fighting spirit, wachezaji wana winning mentality. Kila mechi wanatamani kushinda, lakini wakiangalia mbele kwamba pengine wana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu gap la pointi 2, you never know, Yanga anaweza kadondokea wapi. So wao sasa hivi wanachotamani ni kushinda mechi zao. Ukiachana na Kagera na hawa jamaa Pamba ambao jana pia waliahidiwa pesa, kumbuka walipanda ndege hawa. Kwa hiyo walifika hapo kwa mkakati mmoja tu wa kuhakikisha wanashinda. Na nilikutajia timu no, yani Pamba pale mkuu wa mkoa tunajua ni yeye ni Yanga kindakindaki.
Pengine ni kutokana na umbali.
Pamoja na wafia timu wengi wa Yanga lazima tu wamechangia pale damu. Ushawahi kusikia nichangie damu ni donei, watakuwa walichangia. Yaani watu lazima pale wameweka nguvu kuhakikisha Simba anapotea ile game. Lakini mwisho wa siku kuna mechi timu kama tatu kama sio nne ambazo zinamfanya Simba, zinamuimarisha Simba. Kuna hawa Pamba, Pamba akicheza na Simba anang'ata sana meno. Unaona ile game intensity kweli kweli, na ile ina faida kwa sababu Simba akienda kimataifa wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu wachezaji wako bora na nini, wanakaza. Lakini pia kuna timu kama Dodoma Jiji, tunajua Mheshimiwa Mavunde ni Yanga lialia. Tunajua Dodoma akicheza na Simba huwa anang'ata meno, lakini walifungwa kwenye CRDB Federation. Lakini mechi nyingine ukiangalia utawapata Singida Black Stars huwa wanakaza, hawajawahi kumfunga Simba kwenye ligi tangu wamepanda, ukiacha Simba alifungwa msimu jana kwenye kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo hizo ni timu tatu, Dodoma, Pamba na Singida Black Stars. Hizo ni timu pekee ambazo Simba akicheza nazo inampa game intensity. Na sio hiyo tu, hata Coastal Union siku hizi amebadilika. Kwa hiyo timu nyingi zinazocheza kwenye ligi kuu sasa hivi zinampa Simba game kweli kweli, na ile ina faida kubwa kwa Simba. Ndio maana leo hii Yanga Afrika akienda kimataifa hamna anachofanya. Kwa sababu gani? Dodoma analegea, Pamba analegea, anafungwa anavyotaka, Singida analegea, anafungwa, anachekelea mpira ule pale kambani, hawana shida kabisa. Lakini kwa Simba baba, hey, kama vile wanataka kuua.
Tuzungumzie eneo la goalkeeping kwa upande wa Simba. Ni kama mashabiki pamoja na mashabiki wengi wa Simba ni kama hawa appreciate kile ambacho anakifanya Jibril Kasali.
Kasali ni goalkeeper wa kawaida sana. Yaani ni kwa sababu Simba hawana goalkeeper mwingine. Hana utofauti kabisa na Hussein Abel. Yaani mimi ukiniambia eti kati ya Abel na Kasali, naweza kukwambia Abel kwa sababu ni mzawa tu apewe nafasi. Lakini mimi naamini yule Jibril Kasali, Abel akipewa nafasi, akipewa ile mechi ya mara kwa mara, anamweka benchi. Abel anaona mipira mbali, Abel anaweza, footwork yake iko fresh. Huyu jamaa ana papara nyingi sana. Yaani ni goalkeeper wa level ya chini sana. Le goli jana limefungwa, anaiona mpira ule pale, anauona ule pale, hadi goli linafungwa. Lakini sio hiyo tu. Kuna makosa mengi aliyafanya. Kuna muda alisogea mbele ikapigwa mpira ukagonga besela. Simba alikosa kosa mara baada ya kupata bao la pili na Pamba nao walipanda tena. Kwa hiyo ana makosa yake binafsi mengi tu ambayo asiporekebisha Simba atapata wakati mgumu sana kwenye ligi msimu huu, kwa sababu tunaona wachezaji wengi wanapambana, mabeki wanapambana, viungo wanapambana, washambuliaji wafanya kazi yao, lakini goalkeeper peke yake ndio kidogo kuna siku akiamka anafanya vizuri, siku akiamka anazingua. Kwa hiyo nafikiri Simba anapaswa kutafuta goalkeeper wa kigeni ambaye ana uwezo zaidi ya Jibril Kasali.
Tetesi anatajwa Anwar.
Ya tetesi ni kwamba Simba alimfuata of course Stanley Nwabali. Yeah, yule ni goalkeeper ambaye alifanya vizuri pale Chippa ya pale Afrika Kusini, lakini timu ya taifa ya Nigeria tulimuona pia kwenye michuano ya AFCON msimu jana alifanya vizuri sana Stanley Nwabali, tulimuona. Lakini dau ambalo Simba alipeleka of course ni dau dogo ambayo kisema kweli Nwabali hajakubali na management yake kaona kabisa kwamba hii haitoshi, na of course yuko free, ni free agent kabisa sasa hivi, lakini wameshindwa. Jamaa anataka bilioni 2.5 hadi bilioni 3. Simba huyu jamaa age yenyewe imeondoka, wameachana naye, lakini walikuwa wanamhitaji Stanley Nwabali. Kamara wanataka kuachana naye kwa sababu amekuwa na marejeo ya majeraha ya hapa na pale. Amekuwa akiumia, anapona, anaumia, anapona, anaumia, anapona. Kwa hiyo wanaona bado itakuwa ni shida ile ile kwamba tutariski, watambakisha, alafu then baada ya hapo ligi imechanganya, anaumia tena, kwa sababu wanasema majeraha ya goti haihuaga hayaponi moja kwa moja, huwa yanapoa tu ukishtua kidogo tu. Na kumbuka goalkeeper pia sasa hivi sio tu goalkeeper, ni mchezaji pia, kwa sababu naye anachezesha mpira anachezesha timu kwa miguu yake, anafanya build up, lazima awe na footwork nzuri. So ile kupiga mara kwa mara mipira ya mbali, kuanzisha mashambulizi, labda kufanya clearance, tayari umeshaotewa, inabidi unyanyue mguu ili kuhakikisha labda mpira umeenda kwenye engo ambayo mikono haifiki, lazima utumie miguu pia. So Simba wanaona hawataki kuriski, waachane naye Kamara. Lakini taarifa iko kwamba Kamara pamoja na Kasali wote Simba wanataka wote wapige chini ili watafute goalkeeper mwingine. That's why wanapambana sasa hivi kutafuta kipa. Ukiniambia Jibril Kasali ni goalkeeper mzuri, nitakwambia somehow, lakini sio goalkeeper wa type ya kuchezea Simba.
Friji, tumalize na hili hapa. So kama official sana, tumekuwa tukiona wachezaji ambao wanasajiliwa na wekundu wa Msimbazi na wanaachwa, lakini bado wanaendelea kung'ang'ania. Tumeona jana tumemshuhudia Aubin Kramo pamoja na Mick Morrison
Uwanjani.
Uwanjani. Hii inaleta taswira gani? Pengine Maisha yalikuwa mazuri zaidi wakiwa Simba.
Mapenzi. Wameondoka, wamelipwa stahiki zao, hawana haja ya kuichukia Simba. Kuna wachezaji hawatamani hata kurudi.
Kama
Sasa wewe mfano mtu kama Augustine Okra anarudi vipi? Okra amedai hela zake, amedai tena. Mtu kama Baleke atamani hata kuiona jengo la rangi ya njano pale. Amedai hela zake mpaka wamewapeleka Yanga FIFA, wana Mazembe wanawadai Yanga milioni 112 za Baleke. Mtu kama kina Gael Bigirimana wale watarudi vipi? Wamedai hela zao, wamedai hela zao mpaka wanapelekana FIFA. Lakini ukiona Simba wachezaji wao wanarudi kwa sababu wanapovunjiwa tu mikataba wanapewa stake zao.
Pengine soka linachangia mvuto, pengine upendo ule wa soka la Tanzania kwa wachezaji.
Mvuto. Soka la Tanzania ni nzuri, lakini wachezaji wengi wanarudi kwa Simba kwa sababu ni wachezaji ambao ukisema kweli walikuwa wanapewa stake zao kwa wakati, wanalipwa. Lakini Bongo pia kuna raha zake, kuna maua mengi, starehe nyingi, starehe za bure bure tu wachezaji wanapata maua, watoto wazuri.
Maua nini?
Kwa hiyo wanaenjoy kuwepo, lakini
Hapo mbona kama unamsema mtu?
si wengi tu. Kuna wachezaji wengi wamezidisha starehe sasa hizi uwanjani, hamna kazi wanafanya. Wengi tu. Sasa mchezaji ambaye alipewa imani sasa hizi anazurura tu uwanjani, hamna kazi anafanya. Mchezaji wa kimataifa yule mablichi yule, hana shughuli tena. Uende bwana.